Ukiangalia kauli mbiu ya maadhimisho haya ya uhuru kwamba amani na umoja ndiyo nguzo ya maendeleo yetu, imebeba ujumbe mzito sana. Ina maana kwamba ili tuwe na maendeleo tunahitaji kuwa na amani na umoja. Kwa hiyo taifa letu linahitaji kushikamana ili liweze kufikia maendeleo endelevu. Ndugu zangu na ndugu wananchi, tunaposherehekea miaka hii 61 ya uhuru, niombe ndani ya wilaya yetu ya Kahama tuendelee kwanza kudumisha amani, umoja, upendo na mshikamano. Wakati wawasilishaji wanaendelea mahali hapa kuwasilisha, kuna mwasilishaji mmoja aliweza kusema kwamba unapokwenda msikitini utakuta watu wa dini fulani, ukienda kanisani utakuta watu wa dini fulani, ukienda labda kazini utakuta wafanyakazi. Kwa mfano kama ukienda halmashauri utakuta watumishi. Lakini tunapokuwa kwenye shughuli kama hii, kila mtu yupo hapa bila kujali dini yake, bila kujali rangi yake. Kwa hiyo inaonyesha kwamba tukio hili linatuunganisha sote kama Watanzania. Kwa hiyo ndugu zangu, kwa sababu muda pia umesogea, mimi niweze kusema kwamba ujana wetu ambao umeweza kuwasilisha mada zenu, umeweza kutoa ujumbe mahususi kwa ajili ya maadhimisho ya miaka hii 61 ya uhuru. Sisi kama viongozi wenu tunaahidi yote ambayo mmeweza kuyasema tutayafanyia kazi kwa nguvu zote. Lakini pia tunapongeza walimu na wote ambao wameshiriki kwa namna moja au nyingine kuandaa. Kwa kweli tumefarijika sana. Kwa hiyo naomba mjipongeze kwa kujipigia makofi ya nguvu. Ndani yenu nimeweza kuona watoto au vijana ambao ni viongozi wa baadaye. Jana tulikuwa na mdahalo kiwilaya, tulikuwa na wazee wetu pale, walituasa mambo mengi sana, lakini kubwa waliotuambia kwamba pamoja na maendeleo makubwa ambayo tumeyapiga kama taifa, kama wilaya, lakini tusisahau swala la maadili. Kwa hiyo wazazi tuhakikishe tunakaa na watoto wetu, tuwafundishe maadili, lakini pia walimu mashuleni, iwe ni shule binafsi, iwe ni shule za sekondari, iwe ni shule za msingi, iwe ni shule za serikali, sekondari na msingi, ni vyema tuwape mafundisho ya nidhamu na maadili watoto wetu. Na katika hilo naomba nitoe maelekezo kwa shule zote. Asubuhi vijana wetu lazima wawepo paredi kila inapokuwa asubuhi, tunapokuwa kabla tujaanza masomo, vijana wetu wawepo paredi na waimbe wimbo wa taifa na wimbo wa Afrika Mashariki, ili tuwakumbushe uzalendo wetu, taifa letu na tunu kubwa ya taifa letu, lakini pia tunu kubwa kama wananchi wa Afrika Mashariki. Tuendelee kudumisha amani na upendo kama wananchi wa taifa hili, lakini pia kama wananchi wa Afrika ya Mashariki. Lakini pia niombe walimu ambao wanafundisha masomo ya uraia, tuendelee kuwajenga vijana wetu kuwa wazalendo. Tunahitaji kuwajenga watoto hawa kuwa wazalendo wa dhati ambao wataweza kuwa viongozi wazuri wa baadaye. Wazee wetu tuliokuwa nao jana walisema uzee haukwepeki. Sisi leo ni watu wazima, wengine ni viongozi, lakini ipo siku tutakuwa wazee. Kwa lazima tuandae watoto hawa kwa ajili ya kuitumikia hili taifa hapo baadaye.